Akaenda kupanda mbegu. Wewe unasema mpanzi alienda kupanda maharagwe. Maandiko yamesema vizuri sana kuanzia mstari wa 13. Yesu alipokuwa anawafunulia wanafunzi wake juu ya mfano. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hapo kuna mfano wa binadamu aina ngapi? Njiani, mwamba, miiba na udongo mzuri. Nataka watu wanne hapa. Watu wanne wakuje hapa na ukuje na kiti yako ukae hapa. Nataka kufundisha kanisa leo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Nataka watu wanne na kila mtu ajipe jina. Kila mtu ajipe jina. Hao ni watatu, bado moja. Nataka watu wanne. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika hawa watu wanne kila mtu ajipe jina. Wewe mdogo mzuri, kaa mwisho. Kaa mwisho. Haya, mwingine ajipe jina. Sogea hapa. Mwingine ajipe jina. Kuna ilianguka njiani. Njia ni nani? Wacha hapa, ona watu wananiangalia, maana kuna mtu anataka kuwa njia. Tuanze hapa njia, hapa mwamba, hapa miiba, udongo mzuri. Si tumemaliza?
Amen.
Lakini siwe hivyo kwa jina la Yesu. Nafundisha tu. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Maandiko yanasema Yesu alipokuwa anafundisha akasema, na hilo ni neno. Mpanzi aliyeenda kupanda mbegu, hilo ni neno la Mungu. Hebu soma kuanzia mstari wa 13. Soma mstari wa 13. Nimesema leo nafundisha kanisa.
Marko 4 mstari wa 13. Akawaambia, hamjui mfano huu? Basi mifano yote mtaitambuaje? Mstari wa 14. Mpanzi huyo ulipanda neno. Hawa ndio walio kando ya njia lipandwapo neno.
Twende pole pole, tunafundisha. Maandiko yanasema mfano huu hamuujui. Basi mpanzi alienda kupanda neno. Ehe, na neno Jete, tafadhali usiniharibie ibada leo, naomba tu kwa jina la Yesu. Huyu ni mwalimu wangu, keti kwa kiti cha Danieli hapa. Soma mstari wa 14 inasemaje?
Mstari wa 14. Mpanzi huyo ulipanda neno.
Mpanzi huyo alipanda neno. Ehe.
Na hawa ndio walio kando ya njia lipandwapo neno.
Ehe.
Nao wakiisha kusikia, mara huja shetani akaliondoa lile
Ehe. Naye huja shetani